Yeye mwenyewe mipango yake mibovu na management yake, yeye ikague management yake aiweke sawa. Huenda kakosa watu sahihi kwenye management yake, huenda wale aliokuwa nao mwanzo hayuko nao tena kwa ajili ya changamoto zake yeye mwenyewe, na tuliongea hapa. Umeona? Kwa hiyo wale wanaompongeza ni wanafata mkumbo. Ujue kwenye msafara wa mamba makenge yamo, mijusi imo. Kuna watu ambao wao ni wa kwake yeye. Yaani kuna watu ambao wanampendaga tu yeye. Lolote analofanya yeye ni sawa, ambao hawawezi hata kumkemea. Na wengine huenda anawatumia bando. Umeona? Lazima tu wamuunge mkono. Lakini alichokifanya kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kumuunga mkono. Kwanza cha kwanza kisheria kavuruga. Kwanza cha kwanza kiimani watu wamemuona imani yake mbovu, yani yuko chini. Unasoma? Bro, kuna pesa ngapi hapa tunazozitumia zinazunguluka katika mikono yetu na ni pesa ambazo hazipo katika uhalali. Watu wamefanya huko matukio mabaya, wengine si unaona mpaka wanaandikaga manamba yale, wanaweka damu katika zile pesa. Kwa hiyo tuzitafute zile pale pesa zote, zile pesa zile. Tuzitupe, si ndio? Tuzifanyeje sasa? Na ile hela alopewa yeye ya kuna nili ya ile hela alopewa akaenda kanunua mafuta milioni 2, si ndio? Ile anaipataje ile?